Gilly Bonny Online TV.
Siku chache baada ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kumtaka mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kuzuia na rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA ajitathmini yeye na mamlaka yake, kiongozi huyo ameamua kujiuzulu. Taarifa iliyotolewa na Ikulu ya Zanzibar leo tarehe 2 Septemba inaeleza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amekubali barua ya kujiuzulu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA ACP Ahmed Hamisi Makarani. Hatua hiyo inafuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuitaka ZAECA ijitathmini baada ya hivi karibuni kupokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kwa taarifa hii ni wazi kwamba Ahmed Hamisi Makarani ameamua kujiuzulu yeye mwenyewe kwa hiari, kwa sababu taarifa hiyo inaeleza kwamba yeye ndiye ambaye amemwandikia barua Rais Mwinyi na Rais Mwinyi akakubali ombi lake la yeye kujiuzulu. Kwa hivyo ameamua kujiuzulu yeye mwenyewe kabla hakijampata kitu huko mbeleni. Lakini Rais Hussein Mwinyi alitilia shaka kidogo ripoti ya CAG na hivyo kutoa maelekezo haya. Tunaweza tukajikumbusha sehemu ya maagizo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akizungumza mara baada ya kupokea ripoti hiyo. Alikuwa mkali kweli kweli.
Tumepokea ushauri uliotolewa na CAG. Na washukuru sana kwa ushauri mzuri wenye nia ya kupunguza au kuondoa matatizo haya. Nimtake Katibu Mkuu Kiongozi, mapendekezo yote yaliyotolewa uyafikishe kwa wahusika wote kwa maandishi, ili kusiwe na mtu ambaye atasema hakuwa na taarifa au hakuwa na habari ya kilichopendekezwa. Mapendekezo yako katika vitabu hivi, lakini tuyaandike yale mapendekezo, yapelekwe kwa maafisa masuuli wote, kwa maana ya wizara, kwa maana ya taasisi zote za serikali. Kasoro ni nyingi sana, kila mtu kasikia eneo lake hapa. Sasa nimalizie, kwa sababu kama nilivyosema, mmechoka, mnahitaji muda wa kuyaingiza haya myaelewe vizuri, lakini mimi nataka niseme moja la mwisho. Laiti kama kazi inayofanywa na CAG ingefanywa vile vile kazi kama hiyo na vyombo vingine vinavyotakiwa kutusaidia kushughulikia haya, yasingerudia haya. ZAECA, nataka mjitathmini sana. Ripoti ya mwaka jana nilikupeni ZAECA, nikakwambieni ipitieni, watafuteni wenye matatizo. Sijapata jibu mpaka leo tunapokea ripoti ya pili. Kuna wizi mkubwa wa wazi, wizi uliotokea Wizara ya Ujenzi, wizi uliotokea Wizara ya Afya, wizi uliotokea ZRB. Hakuna hatua zilizochukuliwa na ni wizi wa wazi, na baadhi ya katika haya niliyoyasema, wale walohusika na wizi huu wamekiri kwamba wamechukua hizo fedha. Mambo yote niliyoyapeleka ZAECA sijasikia hata mtu mmoja aliofikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye vyombo vya sheria. Kulikuwa kuna fedha zilizotolewa na Wizara ya Kilimo za ununuzi wa mbolea, haikuletwa mbolea, hatua haijachukuliwa mpaka leo. Fedha zinazopotea ZRB, juzi wamegundua watu wa mtandao ZRB wanauchezea ule mtandao, wameiba tena. Baada ya mimi kuwa nimekwenda ZRB nikalisema hilo na nikakupeni nyinyi ZAECA mlifanyie kazi.
Hamkufanya chochote, matokeo yake watu wameendelea kuiba tena, hii mara ya pili. ZAECA lazima mjitathmini, hamtusaidii. Sijawahi mimi kuona taasisi yenye jukumu la kuhakikisha mnapambana na rushwa na kuzuia uhujumu wa uchumi katika miaka miwili za utawala wa serikali hii hakuna kesi iliyokwenda mahakamani. Sasa mtakuja mtaniambia kuna tatizo la DPP, kuna tatizo la polisi, kuna sawa, yapo, wala sikatai, yapo wakati mwingine, lakini basi hata kesi moja, hata wale wanaokiri, ametuambia CAG hapa, muhasibu yule wa Wizara ya Ujenzi amekiri, anasema nilichukua nitarudisha. Pia naye, na si peke yake aliyekiri, watu wa ZRB wamekiri. Kama ingekuwa CAG kazi anayoifanya ya namna hii detailed kiasi hiki inakwenda sambamba na watu wa uhujumu uchumi kushughulikia haya, tusingefika hapa leo. Hapa tunaambiwa habari za Wizara ya Afya, tunaambiwa habari za wizi wa mitandao kila upande, tunaambiwa wizara hawa watu wa Mnazi Moja, si Wizara ya Afya. Sisi tumeondoa jukumu la Wizara ya Afya kununua dawa kwa sababu ya matatizo. Nyie mnaenda kuwapa wale wale, maana yake nini? Kwa kweli nasikitishwa sana na haya yanayotokea, na lazima tuchukue hatua. Haiwezekani tuwe tunakutana hapa, tunasikiliza ripoti, tunaondoka, hakuna kinachoendelea. Haya yote lazima hatua zichukuliwe. Kwa hivyo nataka niwaambie, nimalizie kwa kuwaambia maafisa masuuli, mwakani Mungu akituweka hai na uzima, itakaposomwa ripoti hii kusiwe na matatizo haya hata moja. Na wewe afisa masuuli ukiwa na tatizo ambalo huwezi kulijibu, mimi nitaomba uniletee barua ya kuondoka kabla sijakufukuza. Nchi haiwezi kwenda namna hii kama kila pahali kuna wizi. Ndugu zangu, leo tumepokea ripoti hii, si nzuri hata kidogo. Sisi ambao tuko kwenye serikalini, tuko kwenye serikali, tunapaswa kuona tatizo lililokuwepo kubwa, na tunapaswa kuchukua hatua. Tusipochukua hatua, hatuwatendei haki wananchi wa nchi hii. Kwa hivyo nataka hatua za msingi zichukuliwe kwa wote waliohusika. Yatoshe kwa leo. Nimalizie kwa kukushukuru sana CAG, kazi unaoifanya ni nzuri, na mimi nakupongeza sana. Wewe una moyo mkubwa, maana haya unayoyasema si kila mtu anaweza kuyasema haya. Nakupongeza sana, na kama sisi binadamu hatutokushukuru, kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kusema ukweli, endelea kutueleza wapi kuna matatizo kama haya. Na vyombo vya ulinzi na usalama, haya msipoyafanyia kazi, tatizo litakuwa ni nyinyi. Lazima tuambizane ukweli. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyaweka sawa matatizo yote haya kwa siku zijazo. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.